My beautiful people, welcome back to my channel. Na kama we mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora, please subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike, alafu comment chini kabisa katika comment section. Pia usisahau kushika alama ya kengele, kila nitakapokuja utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Leo nataka ni share na wewe, nataka niwaambie ni siri ya mchele katika vitu mbalimbali. Kwanza kabisa, mchele unasaidia sana kuondoa harufu mbaya, ukaitengeneza na ikaondoa kabisa harufu mbaya. Pia mchele unasaidia sana kwa wale ambao wana ngozi iliyochoka, wale ambao wana makovu, wale ambao wana chunusi. Mchele husaidia kuondoa vitu vyote hivyo kama jinsi ambavyo nitakuonyesha sasa hivi. Pia mchele unasaidia sana kukuza nywele. Wale ambao wana nywele ambazo zinakatika katika, wakitumia mchele utasababisha nywele zao zikue kwa haraka zaidi. Pia mchele huu unasaidia sana vitu vingine kama vile kufanya mtoto aache kukojoa. Pia mchele hutumika katika kufanya mambo yako yaende vizuri. Tafadhali kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Namba 1, mchele katika ngozi. Kama wewe una chunusi au makovu, unajua unatumiaje? Jinsi ya kutumia, utachukua bakuli yako kama hii ya kwangu unavyoona. Chukua mchele wako, pima vijiko vyako. Mimi napima vijiko viwili tu vya mchele. Unaweza pia ukapima vijiko vitatu. Chukua maji yako, weka vijiko vitatu vya maji yako. Koroga vizuri hayo maji katika mchele wako. Baada ya hapo utakuwa unafanana hivi. Unaona jinsi ambavyo unafanana na mchele wangu? Maji yangu ni machafu sana. Hivyo basi, utabidi uoshe mchele wako kwa kutumia mkono wako taratibu kabisa. Alafu ondoa hayo maji na ubakishe mchele ukiwa safi na salama. Weka maji mengine tena, vijiko vitatu tu vya maji yako safi na salama. Mchele wako utakuwa kama hivi unavyoona hapo. Baada ya hapo, chukua kitunguu maji chako. Menya vizuri kitunguu maji chako, kata size ambayo unaitaka, alafu weka katika mchele wako. Yani kata vipande vipande vidogo vidogo na uweke katika mchele wako. Baada ya hapo, koroga vizuri kwa muda wa dakika 5 tu, huku ukiwa unakoroga namna hiyo unavyoona hapa ninavyokoroga. Baada ya kukoroga mchele wangu huo utakuwa unafanana hivi. Umeona jinsi unavyofanana? Maji yangu yamekuwa mazuri. Funika mchele wako huo kwa muda wa dakika 10. Unajua kwa nini tunafunika? Kwa sababu tunataka zile vitamin ziingie katika maji yetu hayo ya mchele, ndio maana tumefunika. Baada ya hapo, funua, chukua kichujio na uanze kuchuja mchele wako kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu mimi. Mchele wangu umekuwa mzuri, maji yangu yamekuwa mazuri sana. Sasa dawa yetu nao iko tayari. Dawa yetu itafanana hivi kama jinsi ambavyo unaona hapo katika video yangu hii. Je, unataka kujua unatumia vipi na unatumia mara ngapi na kwa siku ngapi dawa yako hii kwa ajili ya ngozi yako? Wale ambao wana chunusi nyingi, wale ambao wana makovu, wale ambao wameungua na cream, wale ambao ngozi yao high glow, wale ambao wana weusi au sugu zozote zile. Chukua maji yako kama hivi na uanze kunawa taratibu katika uso wako. Pindi unaponawa itasaidia sana kwa wewe ambao ngozi yako imekufa, inafanya ngozi yako iglow, pia inafanya ngozi yako iwe smooth kama jinsi ambavyo unaona hapo katika video yangu, ngozi yangu jinsi ambavyo inavyofanana. Ngozi yangu ni nzuri sana. Unajua siri ya mafanikio yangu? Siri ya mafanikio yangu ni kutumia vitu asili tu peke yake. Vinasaidia sana kufanya ngozi iwe nzuri, vinasaidia sana kufanya ngozi yako iglow, pia inasaidia sana kufanya ngozi yako isichoke. Tumia mara mbili kwa siku, yani tumia asubuhi pamoja na jioni, na tumia mfululizo kwa muda wa siku 7 pasipo kuacha mchanganyiko huu. Kama utakuwa una allergy yoyote ya ngozi pindi utakapotumia, yani ukaanza kuwashwa, tafadhali acha kutumia kwa sababu ngozi yako itakuwa haiendani na mchanganyiko huu. Zingatia ushauri wangu. Namba 2, mchele kwa ajili ya kukata harufu mbaya ya shombo. Kama una harufu ya kwapa, una harufu mbaya ya mwili wako, pia una harufu yoyote ambayo iko katika mwili wako, unajua unatumiaje mchele? Njia yangu ni rahisi sana na ni nzuri sana. Ili kiharufu kibaya kile kitaondoka kabisa na utabaki na harufu nzuri inayovutia. Chukua bakuli yako kama jinsi unavyoona hapo, chukua mchele wako, pima kiasi ambacho unakitaka. Kwa mimi nitapima vijiko viwili tu.
Baada ya hapo, chukua maji yako, kikombe kimoja cha maji, weka katika mchele wako huo kama jinsi unavyoona hapo. Baada ya hapo, koroga vizuri kabisa. Baada ya hapo, funika kwa muda wa masaa 5 tu peke yake. Utaacha hivyo ukiwa umefunika mpaka pale mchele wako utakapokuwa umelainika na kuwa mzuri. Baada ya hapo, funua sahani yako, chukua bakuli safi kabisa na salama. Chuja mchele wako kuondoa maji pamoja na mchele, uweke tofauti tofauti. Baada ya kufanya hivyo, chukua limao au ndimu au chungwa lolote, limenye vizuri kama jinsi ambavyo mimi ninamenya katika video yangu hii. Umeona jinsi gani ninavyomenya? Ninamenya taratibu na kiustadi zaidi. Hayo ndiyo maganda yangu. Chukua maganda yako na uyaoshe kwa kutumia maji safi na salama. Angalia yanavyofanana. Kimaliza hapo, chukua maganda yako hayo na uweke katika maji yako hayo ya mchele. Nadhani utakuwa unaona jinsi yanavyofanana. Funika tena kwa muda wa masaa 2. Baada ya hapo, funua dawa yako hiyo. Baada ya kufunua, chukua chupa yako yoyote ambayo iko safi na salama. Weka juisi yako hiyo katika chupa yako hiyo. Funga vizuri kabisa kopo yako hiyo kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu. Unajua ni jinsi gani ambavyo inatumika. Tumia dawa yako hiyo kwa kuspray sehemu ambako ina harufu. Kama una harufu mbaya katika makwapa yako, tafadhali spray katika makwapa yako. Itasaidia kufanya harufu mbaya ikatike kabisa. Kama una harufu mbaya sehemu yoyote ile ambayo unasikia inanuka vibaya, aidha katika mwili au sehemu nyingine, tumia dawa yako hii kuspray katika hiyo sehemu. Harufu mbaya itakatika kabisa, kwa sababu dawa hii inasaidia sana kukata harufu mbaya. Haina haja ya perfume wala body spray. Ukitumia hii tu peke yake itakusaidia sana kuweza kuondoa harufu mbaya. Unaona ni jinsi gani mchele ulivyokuwa una nguvu. Haina haja sasa ya kumwaga maji ya mchele. Tumia maji ya mchele, yanafanya kazi nyingi sana, ikiwemo kukata harufu mbaya ya shombo au harufu mbaya ambayo haihitajiki. Yani kwa kuspray tu sehemu ambayo inanuka vibaya. Hivyo basi, hiyo ndio siri ya kutumia maji ya mchele katika kukata harufu mbaya. Kwa leo naomba niishie hapo, jinsi ya kutumia maji ya mchele, jinsi ya kutumia mchele katika vitu mbalimbali. Hivyo basi, mchele pia unasaidia sana kukuza nywele, wale ambao wana nywele fupi ambazo hazikui upesi, wale ambao wana mba, wale ambao wana mvi. Wakitumia maji ya mchele, mvi huondoka kabisa yani. Pia mchele unafanya kazi nyingine kibao kama vile fanya mtoto wako aache kukojoa kitandani. Hiyo ni siri ambayo nimeelekezwa, ila kwa mimi bado sijatumia. Unaweza pia ukajaribu, maana husaidia pia watu wengi sana. Jaribu kutumia maji yako ya mchele au mchele wako kama jinsi ambavyo nimekuelekeza hapa. Na mimi kuanzia sasa hivi nitaanza kutumia, alafu nikipata majibu nitakuja chini kabisa hapo katika comment section na kukuambia jinsi matokeo yangu yalivyokuwa baada ya kutumia maji ya mchele katika ngozi yangu, katika kukata harufu mbaya, katika nywele zangu, pia kumpa mtu ambaye anakojoa. Pia maji ya mchele yanasaidia zaidi kwa wale ambao wana magaga. Maji ya mchele huondoa kabisa tatizo hilo. Lakini ngoja kwanza nitumie, alafu utakuja kujua namna gani ambavyo unaweza ukatumia. Usisahau kuwa kama una biashara yoyote, kama unataka kutangaza kupitia akaunti hii ya Cute Flora, nipigie kwa simu namba 0764112318. Na kama unahitaji bidhaa zangu zozote zile, tafadhali naomba pia unipigie kwa simu namba 0764112318. Napatikana WhatsApp peke yake. Tutaonana video inayokuja. Bye bye.